Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wetu wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mapenzi yake Rahmani, kwa mara nyingine tena tunaangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Nilivyoteswa na Jini Subiani. Leo tupo katika sehemu ya 11, Nilivyoteswa na Jini Subiani. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 11. Kabla ya kuangalia sehemu ya 11 inasemaje, kwanza kabisa ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe mpaka sasa katika chaneli hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani habari zote sasa hivi za mjini ni ABALQAASIM Online TV. Kenya tumesogeza mbele dua yetu, tutaifanya ndani ya siku 12. Kwa hiyo mpaka tarehe 12, tarehe 12 kuelekea tarehe 15 inshallah tutakuwepo tunafanya dua yetu katika mji wa Kenya, lakini kwa sasa tufuatilie katika vipindi vya live. Na tukimaliza Kenya tuna ziara ya Omani. Wakazi wa Omani tunasikitika kwamba wengi hamtotuona, tutaonana na mtu tu aliyetaka tukafanye kazi yake. Tutaingia Omani na kutoka bila watu wengi sana kujua, mtatusamee, lakini tutakuwepo Omani. Atakayebahatika atatuona, asiyebahatika tena basi itakuwa imekula kwake. Kisa ni Nilivyoteswa na Jini Subiani. Kikimalizika kisa hiki ndio mwanzo wa kisa kingine. Kabla ya kusonga mbele, kwanza tuangalie pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Naam, sehemu iliyokwisha tuliishia pale ambapo Zakaria pamoja na bwana mchungaji wanahitaji uhuru wao, na walifikisha maombi yao kwa Dalia, na Dalia aliwapa ya kuwapa, akawaambia, endapo munatamani kuwa huru, tutawaacha huru ili msitoe makafara, lakini mujue kwamba muna kesi. Wewe mchungaji una kesi ya kumuua bibi yako, nyanya yako, na wewe Zakaria una kesi ya kudhuru familia yako, umeichoma moto yote. Kwa hiyo msijisaulishe hilo. Kwa hivyo mkitoka hapa, mkiachana na sisi, mjue mnakwenda kukutana na hizo kesi. Mchague kwenda kufia gerezani mkiwa ni dhalili, au muendelee kula maisha mazuri huku mkiwa mnaendelea kutoa kafara. Mtatupa jibu mnataka nini. Sasa na tusonge mbele. Naam, Zakaria na bwana mchungaji walivyoambiwa maneno yale, walilazimika kukaa kwa pamoja na kujadiliana. Wakajiuliza. Zakaria akamwambia mchungaji, waonaje hii hali? Tutaendelea hivi mpaka lini? Hivi kukaa gerezani na kukaa hivi ambao tunakaa bora nini? Mchungaji akasema, mimi nahisi bora tukakae gerezani tu kuliko kuendelea kunyanyasika hapa katika mazingira kama haya. Bora tufe kuliko kuendelea kutoa makafara ndugu zetu na jamaa zetu. Mimi nahisi tuchague tu kufungwa potelea kwa mbali. Walijadiliana kwa pamoja wakasema, acha tujitoe bana, ni bora tuishi jela kuliko maisha haya ya kuwatoa kafara ndugu zetu. Kwa faida ya nani? Heri lawama kuliko fedheha. Mimi naona tuchague kuozea jela tu. Hayo yalikuwa ni mawazo ya bwana mchungaji. Ndipo Zakaria naye aliunga mkono akasema, ni kweli tunapata mali, tunafaidika, tunakuwa na mapesa. Kwa faida ya nani ikiwa ndugu zetu kila siku tunatoa makafara? Tazama wewe umemtoa kafara binti yako, hata hujui sasa iko wapi, na sasa umekwenda kumtoa kafara bibi yako, nyanya yako, na inavyoonekana unakwenda kumtoa kafara mke wako. Kuna faida gani ya kutumia hizi pesa sasa? Ni bora tuishi gerezani kuliko kuendelea kutoa makafara. Ndipo Zakaria alirudi kwa Dalia akamwambia, Dalia, sasa sikiliza nikwambie, ukweli ni kwamba sisi tumeona ni bora kuishi maisha ya gerezani kuliko kuishi maisha kama haya, tabu na dhiki na lawama. Kila kona tunapata lawama, kila siku tunapata lawama. Tunachoomba sisi, tupeni uhuru wetu tu, yaani mturuhusu tuondoke kwa maisha yenu. Dalia alinyamaza Kimya kwa muda, kisha akasema, sawa, kesho saa 8 usiku tukutane pale tunapokutana siku zote makaburini. Nitakuwa na Zainul Kubra, nitamfikishia haya matakwa yenu na jawabu mtalipata hapo hapo. Na siku iliyofuata walikutana maeneo ya pale katika yale makaburi. Katika hali isiyo ya kawaida, hawakuamini walichoambiwa. Zainul Kubra hakuwa na maneno mengi, akasema, nimesikia malalamiko yenu, munahitaji kuwa huru. Naam, na sisi tumekubali kuwaacha huru. Kuanzia sasa muko huru, kila mmoja afanye shughuli zake anavyoweza. Kisha Zainul Kubra akatoweka. Mchungaji na Zakaria walifurahi sana. Pale pale Zakaria akamwambia Dalia, asante sana. Kwa hiyo sasa naweza kwenda kuanza maisha yangu mapya eh? Dalia akamwambia, unaanzia wapi? Zakaria akasema, nitajua mwenyewe, ila tu kwa sasa naomba uniruhusu niondoke. Dalia akamwambia, kwa kuwa bwana mkubwa Zainul Kubra ameshawaruhusu, mimi siwezi kukuzuieni hata kidogo, ila kuna masharti kidogo namna ya maisha yenu mtakayoishi. Zakaria akauliza, ni masharti gani hayo? Dalia akamwambia, kwako Zakaria, kuna zile pesa kwenye akaunti yako, unakumbuka zile pesa ni za kwangu? Zakaria akamwambia, nakumbuka, je, nikurudishie? Dalia akamwambia, hapana, hizo pesa takriban ni zaidi ya milioni 180 za kwenu Tanzania, na kuruhusu ukazitumie pesa hizo. Kuanzia sasa ukienda benki zitatoka, ila namna ya kuzitumia kuna masharti yake. Zakaria akamuuliza, masharti gani tena? Dalia akamwambia, hakikisha usinywee pombe pesa zetu, usitumie kwa mwanamke yoyote yule, na usije ukanunua mnyama wa kuchinja kwa kutumia hizo pesa. Ni hayo tu. Kwa kuwa Zakaria alikuwa na hamu ya uhuru wake, hakukumbuka kuuliza swali lolote lile. Akasema, imeisha hiyo. Kisha Dalia akamtazama mchungaji akamwambia, baba mchungaji, na wewe utajiri wako unaachiwa kama ulivyo, ila ni marufuku kuendelea na kazi ya kanisa. Tafuta kazi nyingine ufanye. Hata kuwa mganga wa kienyeji ni sawa tu, ila achana na kazi ya kanisa. Zingatieni na hayo masharti mengine yanawahusu kila mmoja wenu. Mchungaji naye akasema, haina shida, tumekuelewa. Dalia akasema, nyoosheni mikono yenu hapa. Waliponyoosha mikono yao, zikaanza kutoka damu katika vidole vyao vyote vitano. Dalia akazikinga zile damu bila kugusa chini, akaanza kunywa. Kisha zile damu zikakata kwenye mikono yao. Na yeye Dalia akanyosha mikono yake, zikatoka pia damu katika taratibu ile ile. Wakajikuta Zakaria na mchungaji na wao wanazikinga zile damu bila kuambiwa na mtu yeyote. Wakazikinga na wakazinywa pale pale. Baada ya kumaliza tu kufanya kitendo kile, Dalia alipotea. Asubuhi yake kila mmoja alijikuta ipo kwake. Zakaria alijikuta ipo kule kule Goba, kwenye ule ule mjengo ambao anaishi na Dalia, mjengo mmoja mkali sana wa thamani, tena ni maeneo ya Goba huko. Hakuamini macho yake. Safari hii alijikuta yuko peke yake, yani jumba zima yuko peke yake, hakuna dalili ya kuwa ndani kutakuwa na mtu mwingine. Kisha alipoangalia mezani akaona kuna simu moja kali sana ya thamani kwelikweli. Alianza kufanya patrol kulikagua lile jumba huku na kule, akasema, wow, hili jumba bila shaka ndio zawadi yangu, hii ni hatari sana. Mara ile simu iliyoko pale mezani ikaanza kuita. Zakaria alikwenda haraka haraka akaishika ile simu. Alipotazama namba zilikuwa zinasomeka hivi: 9999 88 7777 66 5555, bila code number, bila kujua namba hii ni ya nchi gani. Zakaria bila kupoteza muda aliamua kuipokea ile simu, na mazungumzo yakawa hivi. Yule kwenye simu akasema, halo, habari yako? Zakaria akasema, nzuri tu, nani mwenzangu? Na sauti iliyokuwa inasikika kwenye ile simu ilikuwa ni sauti ya kike. Yule wa kwenye simu akasema, mimi naitwa Dalia, hapo ulipo ndiyo nyumbani kwako. Hiyo nyumba na hizo mali zote zilizoko humo tumekukabidhi wewe, ni za kwako Zakaria. Zakaria akasema, wow, mashallah, asante sana. Dalia akamwambia, hilo ni jumba tulokuwa tukiishi pamoja. Kwa sasa jumba hilo umekabidhiwa wewe, utalimiliki wewe, ila ukumbuke yale masharti, na mimi nakufuatilia kwa karibu sana. Zakaria akasema, nashukuru sana. Baada ya muda kidogo, Zakaria akakumbuka kuwa moja kati ya masharti yaliyopewa ni zile pesa asizitumie kwa ajili ya mwanamke, na yeye anahitaji kuoa. Zakaria alijishauri sana na kujiuliza, sasa nitafanya nini endapo pesa hizi siruhusiwi kuzitumia kwa ajili ya mwanamke yeyote? Akasema, ama suala la pombe naweza nikaacha nisinywe pombe, ama suala lingine lolote nawezekana nikaliacha, lakini nawezaje kuacha kuoa mwanamke wa kibinadamu? Na ndio hamu yangu, na ndio natamani sana ndoto zangu niweze kumiliki mwanamke wa kibinadamu. Jambo lile Zakaria lilimpa mashaka sana, akajiuliza itakuwaje. Ndipo Zakaria aliamua kuinua simu akampigia baba mchungaji, akamwambia, tafadhali mchungaji, naomba tukutane tujadiliane jambo fulani. Walipanga kukutana maeneo ya pale Mwenge, wakatafuta hoteli fulani hivi, wakafanya kikao chao hapo. Zakaria akasema, baba mchungaji, hivi unayaonaje yale masharti tuliyopewa? Mchungaji akasema, sikia kijana, nikwambie, sisi tuna mamlaka tumepewa. Akamwambia, sisi tuna mamlaka tumepewa na Bwana Yesu na Mungu wa mbinguni aliye hai. Tuna mamlaka ya kuvishinda viumbe vyote. Hawa ni mapepo tu, hawawezi kutupangia tunaotaka kufanya, tutayashinda tu. La msingi, njoo kanisani nikufanyie maombi, nikuondoe katika laana ya hao mapepo wachafu, tuvunje hiyo laana. Zakaria akacheka, kisha akasema, ati uvunje laana? Unachekesha sana wewe. Haya laana gani hiyo utakayoivunja wewe, wakati we mwenyewe hapo umejaa laana? Labda ukiniambia tumtafute mchungaji mwingine atuombee, hapo sawa, lakini sio wewe. Kwanza hiyo kazi yenyewe hutakiwi kuifanya, umeshakatazwa. Au unajisaulisha mchungaji? Mchungaji akasema, sikiliza wewe, mimi bado nina nguvu ya Yesu, maana damu yake iliyomwagika pale msalabani inashinda laana zote za mizimu na mapepo. Nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani zitazikemea nguvu za giza zote, zituachie kwa jina lake Yesu Kristo, mwana wa Nazareti, mwana wa Mariamu aliye hai. Zakaria akasema, sasa sikia, mimi sitaki balaa hapa. Suala la maombi nimelielewa, ila sio wewe wa kuomba. Na kushauri tafuta mtumishi akuombee, na mimi nikatafute shekhe au maalim anifanyie maombi, ila kufuta hii mikataba ya kipuuzi, ili kufuta hii mikataba ya kipuuzi. Wakaagana kihivyo, na Zakaria akaingia kwenye gari yake aina ya RAV4 new model, na mchungaji alipanda kluga yake. Kila mmoja alishika njia zake. Naam, Zakaria alipofika kwenye jumba lake la kifahari aliwaza sana afanye nini. Ndipo siku moja, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, aliswali katika msikiti wa Ijumaa wa pale Mwenge. Zakaria alikwenda msikiti wa Mwenge pale kuswali. Alikutana na mahali mmoja alikuwa anatoa mawaidha baada ya swala Ijumaa. Mmoja katika mada yake alikuwa anawachambua majini na uchawi jinsi unavyowaadhibu watu. Pointi iliyomvutia zaidi Zakaria ni pale yule shekhe aliposema kuwa kama kuna mtu anasumbuliwa na majini au uchawi au nguvu za giza. Kwa ujumla basi namba yangu ni hii. Akaitaja no yake, anitafute, tutafanya kitu kwa ajili yake. Zakaria alichukua zile namba. Ilifika jioni, alimtafuta yule shekhe akamwelezea, na shekhe akamwambia njoo ofisini kwangu, ni maeneo ya Maji Matitu Mbagala. Zakaria aliwasha gari yake na kuelekea Maji Matitu. Alifika kwa yule mganga. Zakaria akamwambia kuwa mimi nina mali za majini na wamenipa masharti, hivyo naomba kujikomboa kutoka kwenye masharti hayo. Yule mganga haraka haraka akamwambia, kwanza inabidi utoe kafara, lazima tuchinje ng'ombe. Zakaria akakumbuka kuwa zile pesa hazitakiwi kuchinjia mnyama yoyote yule, ila alikaa kimya tu na kumsikiliza yule mganga. Akamwambia huyo ni aina ya jini makata. Mganga akamwambia Zakaria, huyo jini uliye naye ni aina ya jini makata, atakumaliza. Baadaye wakiwa katikati ya mazungumzo, mara madirisha ya mganga yakaanza kujifunga na kujifungua. Ghafla Dalia alitokea mbele ya Zakaria, akamtazama. Zakaria alivyoona vile, akamwambia mganga, hakuna njia nyingine? Mganga akasema, ha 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 ha, ni kama mnataka njia nyingine basi ni kwenda porini kufanya kafara ya kuteketeza. Pale pale mganga alipigwa kofi moja kali sana, akaropoka akasema, kijana, ondoka zako, utaniua bure. Zakaria alipotoka nje, Dalia akamwambia, utasababisha matatizo kwa watu wengine. Kisha Dalia alipotezea, lakini Zakaria hakuwa na jinsi. Ndipo alimtafuta rafiki yake mmoja anaitwa Kesi, akampigia simu na kumwomba appointment. Alipokutana naye akaenda kumwomba mshahara, akamwambia kuwa Kesi, rafiki yangu, mimi nina pesa nyingi sana hapa benki. Akamwambia kwanza uniambie. Akamwambia naomba unishauri nini nifanye. Zakaria akamwambia rafiki yake ambaye ni Kesi akamwambia, kwanza uniambie hizo pesa umezipata wapi? Zakaria akasema ni hivi, na rafiki yangu ambaye ni raia wa Somalia aliingia hapa nchini akawekeza. Sasa kama unavyojua mgeni akiwekeza hapa mali zote zinakuwa za serikali, na alikuwa pesa nyingi na yeye, na zilikuwa pesa nyingi na yeye hawezi kufungua akaunti ya Tanzania. Hivyo aliniomba nimfungulie akaunti ya hifadhi pesa zake, lakini baadaye akaniambia kuwa serikali imewashuku kuwa wao ni magaidi, wameanza kupelelezwa. Kwa hiyo anarudi nchini kwao sasa. Sasa zile pesa akaniambia ruksa kuzitumia, yaani kanikamilisha mimi yule rafiki yake. Akamwambia basi ushauri wangu kwanza unatakiwa, akamwambia basi ushauri wangu kwanza. Zakaria alipowaza hayo mambo akamshauri rafiki yake amsaidie mawazo, je, afanye nini ili aweze kuzitumia zile pesa? Rafiki yake akamwambia, kwanza nataka uniambie hizo pesa umezipata wapi? Zakaria ikabidi amdanganye tu, akamwambia nina rafiki yangu mmoja wa Kisomali ambaye aliwekeza hapa nchini. Sasa kama unavyojua mgeni kuwekeza kwenye nchi ya watu kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo baadaye akaja kuniambia kwamba serikali imewashtukia, inawashuku kwamba wao wanatambaza magaidi katika nchi, kwa hiyo wanapelelezwa. Akaniambia hizo pesa zilizomo katika akaunti ni za kwako kuanzia sasa, zitumie unavyoweza. Kwa hiyo amenikabidhi. Rafiki yake akamuuliza ni kiasi gani kwa mfano? Zakaria akamwambia milioni 150, 180. Rafiki yake aliruka na kushangaa akasema, subhanallah, hizo ni pesa nyingi sana na unaweza ukafanya biashara yoyote ile. Zakaria akamwambia, na ndio maana nimekuita unisaidie biashara ya kufanya. Rafiki yake akamwambia, jambo la kwanza unatakiwa urudi kazini kwako kule shuleni, ili hata itakapokuja kuhojiwa unafanya kazi wapi, at least unayo kazi ya kufanya. Sharti la pili, tutafanya jambo kubwa la kufungua mabiashara mbalimbali, mabusiness. Kwa pesa hiyo inatosha. Zakaria akamwambia, unajua mimi sina uweledi sana na mambo ya biashara, Je, unaweza ukaniambia ni biashara gani tuweza tukafanya? Kesi akamwambia, biashara ninayoshauri, fungua biashara ya spare, yani spare ya vitu vya umeme, fungua biashara ya duka la vitu vya ujenzi, fungua biashara ya duka la vitu vya moto, yani uuze vifaa vya umeme, uuze mabajaji na spare zake na magari na pikipiki, lakini na gari na spare zake. Utakuja kunishukuru. Hiyo ni biashara kwa sasa inayolipa sana. Zakaria akamwambia, sawa, je, wewe una experience na hiyo biashara? Kesi akamwambia, mimi sina experience kivile, lakini niliwahi kuuza duka la vifaa vya ujenzi la mjomba wangu, lilikuwa kule Kigamboni. Tulifanikiwa sana, isipokuwa tatizo lake tu duka hilo ndo lilikuwa linafanya kila kitu. Ada za watoto zinatoka hapo, kula zinatoka hapo, ada za majengo zinatoka hapo. Kwa hiyo tukajikuta kwamba ukali wa maisha ni mkali sana, lakini anasema mimi nilikuwa nafaidika vizuri sana, maduka haya hayajawahi kumwangusha mtu. Zakaria akamwambia, sawa, sasa bidhaa zake zinapatikana wapi? Kesi akamwambia, nitakukutanisha na wafanyabiashara waliokuwa wakifanya nao mjomba wangu, huwa wanakwenda China, India, Pakistani na sehemu zingine kwa ajili ya kwenda kutafuta hizi biashara. Kwa hivyo wewe utakapokuwa tayari utaniambia nikukutanishe naye ili muweze kuyajenga. Ndipo Zakaria aliamua kumtafuta baba mchungaji ili ajue na yeye ana mawazo gani, lakini mchungaji hakuwa na future yoyote ile. Yeye alikuwa anaichapa injili tujapokuwa alikatazwa tu, hana mpango. Zakaria alijiongeza kwa muda mrefu, alikuwa hayupo kazini, hivyo alibidi apply kazi ya kusomesha shule za serikali. At least akihojiwa awe anafanya kazi, ili akihojiwa na maskari kwamba anafanya kazi gani, basi aweze kujitetea kwamba kazi iliyompa mapesa hayo ni kazi ambayo anaiona hapo, japokuwa si rahisi kuaminika, lakini lengo lake angalau aonekane ana kijikazi fulani, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu hata pesa za mayatima walikuwa pesa za watu mbalimbali walikuwa wanaingiza katika akaunti yake. Kwa hiyo akaona ni bora aitangaze ile akaunti ya shule, ndiyo akaunti ambayo imempatia hizo pesa na kazi yake ndio imempatia hizo pesa. Aliamua kufanya hivyo Bwana Zakaria. Naam, Zakaria aliamua kuapply kazi, na safari hii aliapply kazi katika jiji la Dodoma na alipata katika shule za serikali. Shule moja iko pale Area C maeneo ya Dodoma, na hapo ndipo alipoanza biashara zake. Zakaria alifungua maduka Dodoma, alifungua duka Dar es Salaam, akafungua duka Arusha. Zakaria akawa ni mfanya biashara maarufu na ni mfanya biashara mkubwa sana. Zakaria akawa anatembea nchi mbalimbali, anatembelea Dubai, anatembelea China, anatembelea India, anatembelea Pakistan, sehemu mbalimbali anakwenda kununua mabiashara na kuja kuleta katika nchi ya Tanzania. Na hapo akawa Zakaria jina lake kubwa, kwa sababu alikuwa anauza spare za bajaji, spare za pikipiki, spare za magari, vifaa vya simu na vitu kama hivyo. Biashara zake kila siku zilikuwa zinaendelea. Zakaria hakuwa tena mgeni wa pesa. Zakaria kila siku ilikuwa mzigo unaingia na mambo yanakwenda vizuri sana. Naam, kwa connection alionayo Zakaria akaanza kujuana na watu mbalimbali. Alikuwa na maduka Arusha, Dar es Salaam, Dodoma. Kwa hiyo akaanza kuwa na connection na wafanyabiashara mbalimbali, watu wakubwa wakubwa akawa anakutana nao. Walikuwa watu wengine wanamkosa, na mara nyingine ilikuwa Zakaria haingii kabisa shuleni. Ikiwa anaandikiwa barua na mkurugenzi labda ya kuitwa na kulaumiwa, Zakaria kwa sababu ana pesa alikuwa akiwapa pesa tu na mkurugenzi anatulia na maisha yanaendelea. Siku moja walikusanyana wafanyabiashara wengi tu kutoka Tanzania, wakaingia Dubai. Ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Kama tunavyojua bidhaa zinashuka bei kule Dubai inapofika mwisho wa mwaka. Hivyo walikwenda kufanya shopping ya nguvu sana. Ulipofika usiku wakiwa wako Dubai, walikwenda klabu, na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Zakaria kuingia klabu. Walikwenda klabu na kusherehekea na marafiki zake.
Waliagiza vinywaji, marafiki zake waliagiza vinywaji, yani pombe. Walimbembeleza sana Zakaria anywe, lakini Zakaria alikataa kata kata. Ndipo walipomsubiri Zakaria ameenda toilet, wakamwekea kidonge fulani hivi kwenye soda ambayo alikuwa tayari ameshaanza kuinywa. Zakaria aliporudi aliinywa ile soda. Baada ya kuinywa tu, Zakaria akaanza kuona maruerue na marafiki zake wakamsogezea pombe. Zakaria akaanza kupombeka, akanywa pombe mpaka akalewa chakari. Haikuishia hapo tu, rafiki zake walimbeba na kumkokota wakamuingiza chumbani, katika chumba cha hoteli aliyofikia, kisha wakamtafutia na mwanamke ili alale naye. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi sana kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia uwepo wako hapa, kwani mambo yote mazuri yanapatikana hapa. Wakazi wa Kenya, tarehe 12, tarehe 15 sasa ndiyo tukio lenu kubwa linakwenda kufanyika. Itakuwa tumeigawa hii mwezi wa Rajab tupate fadhila zake. Wale ambao bado hawajapata uradi wao, tafadhali nitafute, tuma sadaka yako ya dua mafundo ambao tunaendelea nayo kila siku saa 3:30 usiku tunafanya dua maalum ya mafundo, kuyafungua yale mafundo 12. Kwa yule ambaye kwamba hajapata bado uradi wake, tutafute ili tukufahamishe utaratibu wa kuweza kupata. Wale wanahitaji dawa zetu tunazo hapa. Tunayo dawa inaitwa Swabunul Mawada. Sabuni hii ni nzuri sana kwa kuondoa harara, miwasho, lakini pia kukufanya ujisikie fresh siku nzima. Lakini wale ambao kwamba walikutana na vikumbo vya kijini na uchawi, basi wanapotumia sabuni hii Mungu wajalia na mambo yakawa mazuri zaidi. Tunayo dawa inaitwa Al-Quwa. Al-Quwa hii ni dawa kwa ajili ya wanaume tu, nimeeleweka na hapo siwezi kurudia. Tunayo dawa inaitwa Nguvu za Asili Natural Power au Quwwatul Asili. Dawa hii kama mtu umepoteza nguvu zako za asili. Nguvu za asili ni zipi? Ni pale ambapo ulipokuwa mtoto ulikuwa unapendwa, unathaminiwa, unabebwa, kila mtu anakusikia raha kuwa na wewe. Lakini kadiri unavyokuwa mtu mzima, zile nguvu zako na pawa zako za kufanya upendwe na kuthaminiwa zinakuondoka. Unapotumia dawa hii kwa uwezo wake Allah, hizo nguvu zako zitarudi na mambo yatakuwa mazuri. Tunayo dawa inaitwa Miti Saba Mujarabu. Miti Saba Mujarabu ni dawa ambayo ukinywa ndani yake, basi kama una nimonia, tumbo linakuuma, tumbo linaunguruma, kina mama ada zao haziendi sawa, hii dawa kwa uwezo wake Allah inafanya kazi vizuri sana. Lakini kama hilo halitoshi, kuna baadhi ya watu ambao wameshafanyiwa marukia na wametolewa majini, yale majini ya kutoka nje ama ule uchawi haukutoka nje, badala yake uchawi uliishia ndani ya tumbo lake. Sasa kama kuna mtu wa namna hiyo, basi utakapotumia hii dawa ya Miti Saba Mujarab, ule uchawi utatoka nje na utabaki kuwa salama. Kuna wengine uchawi upo tumboni au majini wako tumboni, basi kuna vitu vinakuwa vinamtembea tembea. Tutumia Miti Saba Mujarab, utaona maajabu ya Rahmani kupitia dawa hiyo. Lakini iko dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa itakayokung'arisha nyota yako, lakini vile vile ni dawa ambayo inaondoa maumivu makali sana katika mgongo, jino, miguu na vitu mfano wa hivyo. Dawa hii ukitaka kuipata basi utapiga simu zetu hizo hizo utaweza kuipata. Inaitwa Annabatil Munawwara. Lakini tunayo dawa inaitwa El Khaizaran. Khaizarani ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya kukomesha aidha machuma ulete wa madukani au wa majumbani. Lakini wale watu ambao wanaota ndoto mbaya wanapokuwa katika usingizi wao, basi dawa hii itaweza kuondoa ndoto mbaya kwa uwezo wake Allah. Lakini wale ambao kwamba hawapatani katika familia yao, chukua dawa hii, choma katika chetezo na Mungu atakuonyesha maajabu makubwa sana. Tunayo dawa inaitwa Zaitun Nur. Haya ni maji maalum kabisa yanayotokana na vyanzo vya visima 7 kutoka ndani ya nchi, kikiwemo kisima cha Mangapwani. Maji haya unapoyanywa yana baraka kubwa, ndo akaitwa Maun Nur. Ama unapoyatumia kukogea, maji ambayo yamekusanya baraka kubwa sana, maji ya Zamzam, maji ya visima 7, maji ya Mangapwani, maji ya Waridi, maji ya rose water. Mengi yameingia mundani kwa ajili ya kukutengenezea tiba maalum sana. Mimi niwashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza kila siku saa 3:30 tunakuwa na kipindi cha live hapa YouTube ABALQAASIM Online TV. Nawashukuru kwa kuweza kunisikiliza. Niwaambie tu wale watu wanataka tuwasiliane, namba zetu hizo hapo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sasa chukua maji yako, weka karibu na mdomo wako ili tuweze kuifanya hii dua yetu maalum kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastafidhuka nastaudiuka adiyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Allahumma janna fika na fika amanika wa jiarika wa iyadhika min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi aini wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fukudan, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalan, mkamjalie na faraja kila wakati ya badan. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, muondoshe majuto wawe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wajalie sahali, wawe wapole lutufi na tabia za halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamamu, sio kama bulbuli, akunjue uswandimu furaha kwa kila hali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada, takabali hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa la uhalua. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, warehemu wazazi wetu, kadhalika mashehe zetu, kadhalika bibi zetu na hata babu zetu, na pia jirani zetu na Waislamu wenzetu. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanya ubaya katika binadamu au majini, Ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wako jirani na sisi wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wassalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako ndugu yangu hapo ulipo, jipake pake mwilini mwako, mengine insha Allah kunywa. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kukuondolea maradhi. Usikose kila siku saa 3 na dakika 30 kutakuwa na kipindi maalum kabisa cha dua kwa ajili ya dua ya mafundo 7. Tutakuwa tunaendesha kipindi hicho. Wale ambao bado hawajalipia na kujiandikisha, inshallah jiandikishe ili mambo yawe mazuri zaidi. Namba za simu kwa watu wa Kenya wanataka kujiandikisha dua hii ni 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hao ni kwa ajili ya Wakenya, lakini Watanzania namba zetu ni hizo hapo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.